Habari za asubuhi, karibu sana Ayo TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti leo Novemba 15, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na tukianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo ndio linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika kiama wadaiwa sugu elimu ya juu, na ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imepeleka majina ya wadaiwa sugu wake 142,470 kwa taasisi zinazotunza taarifa za ukopaji ili afike katika taasisi za fedha ikiwemo mabenki na kushindwa kukopesheka. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Abdul Razaki Bado alisema kuwasilishwa kwa majina hayo katika taasisi hizo ni moja ya hatua tano ambazo amechukua ili kuhakikisha wadaiwa sugu wanalipa madeni yao. Alisema kuwasilishwa kwa majina hayo katika taasisi za fedha kutawezesha taasisi hizo kutathmini tabia zao kabla kuwakopesha na kuwadhamini. Taasisi za fedha kwa kawaida huwa hazikopeshi au kudhamini mteja ambaye jina lake lipo katika orodha ya taasisi zinazotunza taarifa za ukopaji kwa mabaya. Mbali na kuanzisha mchakato wa kuwafanya wadaiwa sugu hao wa jumla shilingi bilioni 240 za bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu wakimbizwe na taasisi za fedha, bodi pia itatangaza hadharani kuanzia leo majina yao. Majina hayo yalitarajiwa kuanza kuonekana katika mtandao wa bodi hiyo kuanzia jana na baadaye katika vyombo vya habari mbalimbali. Majina hayo yalitarajiwa kuanza kuonekana katika mtandao wa bodi hiyo kuanzia jana na baadaye katika vyombo mbalimbali vya habari. Aidha, bodi ya mikopo wanafunzi elimu ya juu imetoa siku 30 kuanzia jana wao wamelipa, vinginevyo watafikishwa mahakamani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema shahidi amtaja Mdee. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana iliambiwa kuwa mbunge wa Kawe Chadema Halima Mdee alivuta jalada lililokuwa na mwongozo wa uchaguzi wa meya na naibu meya jijini Dar es Salaam Februari mwaka huu. Akitoa ushahidi wake mahakamani hapo, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Teresa Mbando alisema alivamiwa, alijeruhiwa na kupokonywa jalada lililokuwa na ajenda pamoja na mwongozo wa uchaguzi wa meya na naibu meya wa jiji lililopangwa kufanyika Februari 27 mwaka huu. Katibu Mbando alitoa ushahidi wake jana mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi akiongozwa na wakili wa serikali Frotiana Masawe Mbando akiongozwa na wakili wa serikali Frotiana Sumaye Mbando ambaye ni shahidi wa kwanza alidai kuwa Februari 27 mwaka huu alipewa mamlaka ya kusimamia uchaguzi huo wa meya na naibu meya uliopangwa kufanyika saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Alidai kuwa kwa wadhifa wake kama katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam alikuwa mwenyekiti wa uchaguzi huo. Wajumbe wote walifika. Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Saleh Yohana ambaye alikuwa katibu alifungua kikao cha uchaguzi huo baada ya idadi ya wajumbe kukamilika. Baada ya katibu kufungua kikao, aliwaeleza wajumbe kwamba uchaguzi huo hautaweza kufanyika kwa sababu amepokea zuio la mahakama kuwa imezuia uchaguzi huo kuendelea, alisema. Wajumbe wa CCM walitoka nje ya ukumbi baada ya taarifa hiyo, lakini wajumbe wa vyama vya upinzani maarufu kama Ukawa walinivamia na kuniamuru niendeshe uchaguzi huo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa tatu nasema ripoti kusitishwa bunge live kuzinduliwa leo. Baraza la Habari Tanzania MCT limesema leo litazindua ripoti ya uchunguzi kuhusu kusitishwa kwa matangazo ya mubashara live ya bunge. Mbali na ripoti hiyo, baraza hilo pia limesema litazindua rasmi tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT 2016. Ubalozi wa Ujerumani umetoa shilingi bilioni 26.4 kuisaidia serikali chini ya Rais John Magufuli kuwahudumia wakimbizi waliopo nchini. Kutokana na Tanzania kuhudumia wakimbizi kutoka nchi mbalimbali za Afrika kwa muda mrefu, ubalozi wa Ujerumani umeamua kutoa fedha hizo kwa lengo la kuisaidia serikali kuwahudumia wakimbizi waliopo mikoa ya magharibi mwa nchi na wenyeji wao. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, balozi wa Ujerumani nchini Egon Konchak alisema Kwa kutambua umuhimu wa serikali ya Tanzania katika kuwahudumia wakimbizi, serikali yake imeamua kuungana na mashirika mengine duniani kusaidia jitihada hizo. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambazo bado zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, nasema Rais wa China sasa amlainisha Trump. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 30. Watuhumiwa ukuta wafutiwa mashtaka, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Anywa sumu ya panya apona, kisukari walilia mazito. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, nalo leo limeandika mfumo wa Kikwete wafumuliwa tena. Ni habari pia hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Magufuli imeendelea kufumua mfumo wa elimu uliopigwa kelele na wadau wakati wa serikali iliyopita kwamba unashusha ubora wa elimu, baada ya Alhamisi iliyopita kutoa waraka mpya unaobatilisha programu za mafunzo ya ualimu. Mabadiliko mengine ya elimu yaliyofanyika katika serikali ya awamu ya 5 ni kuwaondoa wanafunzi wa cheti na stashahada maalum ya ualimu wa sayansi Chuo Kikuu cha Dodoma, kufuta GPA na kurejesha division na kufuta mtihani wa pili paper 2 kwa watahiniwa binafsi. Katika mkakati wa hivi karibuni, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi imetoa waraka wa elimu namba 5 kwa mwaka 2016 unaolipokonya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE mamlaka ya usimamizi wa vyuo vya elimu ngazi ya cheti na stashahada na kuyarejesha wizarani chini ya uangalizi wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Hivyo NECTA ndiyo itatahini na kutoa tuzo ya mafunzo ya ualimu na cheti na stashahada kuanzia mwaka 2016 2017. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi inasema madini ya shilingi bilioni 3 yakamatwa yakitoroshwa viwanja vya ndege nchini. Siku chache baada ya Rais John Magufuli kusema kuna utoroshaji mkubwa wa madini kupitia viwanja vya ndege vilivyopo migodini, wakala ukaguzi wa madini Tanzania TMAA umekamata madini ya zaidi ya shilingi bilioni 3 yakitoroshwa katika viwanja vikubwa vya ndege na katika matukio 25 tofauti. Ofisa mtendaji mkuu wa TMAA Mhandisi Dominic Rwekaza ameeleza hayo katika ripoti ya ukaguzi iliyofanywa na wakala huo mwaka 2015 akisema katika kufuatilia usafirishaji wa madini nje ya nchi katika viwanja vikubwa tulikamata madini yanayotoroshwa yenye thamani ya dola za Marekani milioni 1,512,186 na mengine ya zaidi ya bilioni 3 katika matukio 25 tofauti. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema CCM yauza sekondari Kinyemela, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Matumizi misaada ya tetemeko Kagera bado ni kizungumkuti, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili inasema msimamo wa serikali wa kutumia michango iliyotolewa kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera kujengea miundombinu imeendelea kupingwa, huku baadhi ya wananchi wanasiasa wakitaka swala hilo liangaliwe upya. Habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema mambo 6 kuogopesha kwa Marekani ya Trump, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 25. Lakini pia kuna habari inasema mbunge Chadema kupiga hodi kwa Magufuli, na katika habari za michezo kuna habari inasema miguu ya kichuya Msuva ya beba wazawa VPL. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mikopo ya elimu ya juu, wadaiwa sugu kufikishwa kotini, pia kulipia gharama za kuwatafuta na kesi. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema mahakama yamwachia huru mbunge, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Vigogo wanaodai ngono maofisini waonywa, kisukari tishio nchini. Lakini pia kuna habari inasema afungwa maisha kwa kumlawiti mtoto.
Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Sauti ya Watu Tanzania Daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kashfa nzito serikali ya Magufuli yataonesha donda la waathirika wa tetemeko la ardhi Kagera. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema bei ya umeme yamning'iniza Muhongo, Tundu Lissu Kibatala waongezwa kesi ya Lema. Lakini pia kuna habari inasema wadaiwa bodi ya mikopo kufikishwa mahakamani, waziri mkuu wa Rais Kabila ajiuzuru. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Plujim Yanga Sport Club kuteta leo. Na ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiliangalia pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika kesi ya wabunge Chadema ya tikisa, katibu tawala Dato ushahidi kotini kuendelea Desemba 8. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kusoma habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8. Habari nyingine sema Majaliwa asitisha ubomoaji nyumba 140 Ibanda, mbunge Moshi mjini aomba msaada wa JPM, wadaiwa sugu wa bodi wadaiwa sugu wapewa mwezi mmoja, kisukari tishio kwa watoto Zanzibar, magonjwa kisukari tishio kwa watoto Zanzibar, wagonjwa wapa 300 hugundulika kila mwaka. Lakini pia kuna habari nyingine inasema waziri mkuu DRC ajiuzuru. Zote ni habari hizo ambazo zinaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Wazi pamoja na gazeti la Filamu, ambapo gazeti la Wazi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, vile vile katika ukurasa wa nyuma kama mnavyoliona gazeti hili lina habari tu nyingi, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Wazi. Gazeti la Filamu tukiliangalia katika ukurasa wa mbele nalo kama mnavyoliona lina habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile kama mnavyoona kuna habari tu nyingi, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa katika ukurasa wake mbele limeandika ulimwengu atua Yanga, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Mlokole aipa ubingwa Simba, awaambia Yanga wasijidanganye, ubingwa wa bara wataishia kukodolea macho kodo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Majavi arejesha matumaini Simba, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na tukiangalia habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele, kuna habari inasema Gerrard ampiga mkwara Sanchez, Messi agomea mkataba mpya Barca, lakini pia kuna habari inasema Trump kumrejesha Mike Tyson ulingoni. Habari nyingine inasema Bolt kuichezesha Dortmund, Man United, Man City, Chelsea mkao wa kula kwa Kane, lakini pia Ronaldo afikia rekodi ya adui wa makipa Ujerumani. Na tukiangalia habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, kuna habari inasema pressure, Messi azota haruki Katalunya agomea mkataba mpya. Habari nyingine inasema Ronaldo afikia rekodi ya adui wa makipa Ujerumani, Mourinho akimbilia kwenye tennis. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika huyu anayemtaka Kamusoko anasubiri, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea kuona zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Simba walianzisha rasmi kwa kipa Mcameroon, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Raga wasaidia Msuva na Ajibu, lakini pia kuna habari inasema Baka kumpeleka Sanchez kwa Pep Guardiola, Hazard ni mtihani mpya Chelsea, Manchester City bye bye United. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema Big Brother nyota Man United kung'oka kwa kura, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na huu ndio mwisho uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga kupitia Vodacom bado inaendelea. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kuwa mmojawapo washindi ambao unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.